Ujambo ndugu mtazamaji wa channel yetu ya Mwana Weka TV popote pale ambapo unazidi kutizama, nikiwakaribisha kwenye kipindi cha Gospel Music ambacho leo mko nami ni Roger Seko Rafael, na siko mwenyewe ndani ya studio, niko na mwaliko wangu rasmi ambaye anaitwa Kakomba David. Tuzungumza naye mengi sana kuhusu kazi yake ya uimbaji wa nyimbo za gospel. Kila wakati nakuomba endelea pamoja nasi na kujabone kwenye channel yetu ya Mwana Weka TV kwenye platform ine YouTube, Instagram, Facebook na TikTok. Unaandika Mwana Weka ya TV unatupata vyema sana bila shaka katika studio hii nzuri sana. Na tukianza hebu katika mwaka wa 2025, mwaliko wangu wa kwanza huyu, acha kwanza nimkaribishe Bwana David, karibu sana ndani ya studio hii.
Asante.
Ndio, unajisikiaje tena baada ya mwaka mzima leo tena tunakutana tena ndani ya studio hii?
Najisikia tena furaha zaidi kabisa.
Ndiyo.
Ndio.
Na tukizungumzia kuhusu kazi yako ya uimbaji, kufuatana na mwaka ambao umepita, nini ambayo uliona kabisa ambayo ilikuwa imekwamisha ili usipate kuendelea kufuatana na jinsi ulikuwa unapangilia mwaka ungemalizika, ungefanya hivi, ungekuwa umetoboa zaidi?
Ndio, nilikuwa na miradi kabisa kwenye kazi zangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Nilitumika kadiri na uwezo.
Ndiyo.
Ila sasa nilikwama, kama nimekwama ni kufikia wakati natoa wimbo, nataka niufanyie video na promotion.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa ngambo mbili ambazo zilituma mimi nakwama ni kwa video na promotion.
Ndiyo.
Sababu unakuta kazi nazofanya mimi ninapigana na ile ile kidogo yangu ambayo napata. Sasa kusema niendelee kabisa kwenye video, unakuta labda nilitoa wimbo sikufanyia video.
Ndiyo.
Sasa na wimbo hapa ukitoa wimbo haujafanya video, wimbo haiendi sana.
Ndiyo.
Bon, na kama sikufanya video, kitu kingine inaweza kusaidia ni ile promotion ya ile audio basi.
Ndiyo.
Sasa ukijikuta unataka kupambana ile ile promotion ifanyike, isonge mbele, unajikuta hali inakuwa ni ngumu sana. Na bo, siwezi sema mimi nimekwama, naweza sema ni muda ndio haujafika na sijapata mtu ambaye anaweza nisaidia kusonga mbele, ila
Ndiyo. Ndiyo. Kwa ulijitahidi kwa uwezo wako.
nilifanya hatua, sijakwama, ila kulikuwa hatua, ila hatua haikuenda sawasawa na mipangilio jinsi nilikuwa nataka mambo.
Ndiyo. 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 Yangetakiwa kwenda. Sawa, tukilizungumzia hili, wewe ni producer mzuri sana ambaye unafanya kazi ya kupiga muziki, ya kupiga ni piano, una produce muziki za audio ndani ya studio. Je, kufanya kwako kazi hiyo na wewe ni mwimbaji, je, ni wewe mwenyewe unakuwa produce audio, unaingia mwenyewe ku mic, mwenyewe unaingia ku piano, unacheza na beat ya maji, ama kuna kwa mwingine producer anakuwa anakusaidia?
Kwenye audio nashukuru Mungu, nashukuru Mungu kwa ile neema amenipa, nimejifunza.
Ndiyo.
Nimejifunza kazi ya audio na nashukuru sana mzee Napi, wanamjua Napi, lakini saa hizi tunamuita Timote, mzee Timote.
Ndiyo. Wasalongo Art Media. Ndiyo.
Amenifunza kazi na nimekuwa na ujuzi na mimi biti nafanya mwenyewe, kama ni mapiano mule piano nazicheza mwenyewe na namaliza kila kitu na mixi master nafanya mwenyewe na wimbo unatoka.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Nyimbo nyingi nilizotumika nimejitumikia mwenyewe mwanzo mwisho, muziki kila kitu, biti, kusuka kila kitu, mixage, mastering yote.
Ndiyo. Ndiyo. Na hiyo haikuonesha kwamba ulikuwa kufanya vizuri kufuatana na jinsi kazi wengine wanavyofanya, kwa sababu mganga jigangi.
Ndio.
Ndiyo. Je, hiyo haikuseme watu wengine wakusema kwamba huyu jamaa anataka kutengeneza mkate naye mwenyewe anakonga moto ili aonekane kwamba yeye anafanya vyote jinsi ni mujuaji. Na wakati wanasema kwamba mjanja ajinyoe.
Ati mjuaji. Sasa kuhusu hiyo, na mimi nilikuwa na mawazo kama hiyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Mi mwenyewe sitakagi tena nitumike, yani nilikuwa natumika hivyo, ila kulifikia muda fulani ambao nilisema siwezi tumika tena mi mwenyewe kazi mwanzo mwisho.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio maana niko nacheza vyombo vya muziki, ila naanza kuita wengine.
Ndiyo. Ndiyo.
Nikianza kutunga wimbo wangu naita hata mwanamuziki mwingine, iwe namzidia level, iwe ananizidi level, lakini awe kwanza pale afanye mchango wake.
Ndiyo. Ndiyo.
Nikianza rekodi sijirekodi tena mwenyewe, naita mtu mwingine ananirekodi.
Ndiyo.
Kwa sasa kuna wimbo niko naandaa na sikupenda kuutumika tena mimi mwenyewe kabisa. Nilipeleka kule Burundi kwa producer wangu ambaye tunatumika naye, ambaye ni yeye mwenyewe Napi, nikamwambia hii utamalizia mixage mastering, akaleta idea zake, niliona kama ni bomba, siwezi kuwa tena naanza mimi mwenyewe mwanzo mpaka mwisho, sio fresh zaidi.
Napi. Ndiyo. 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 Na hiyo ilikuwa unaifanya je, haiko kwa sababu ya ugumu wa pesa kusema kwamba hii hela nikimpa mwingine ataikula baadaye, mimi jioni nikose za kuuza MB?
Haikukuwa kwa sababu hiyo.
Hiyo ndiyo. Yaani ilikuwa ni hivyo tu.
Ni vile tu nilikuwa nataka tu. Na sio na kazi ya kukua mbaya, zilikuwa zinafurahiwa, ila niliona tu kuna utofauti wa idea ya watu wengi kuliko wewe mtu mmoja.
Ulikuwa unataka kufanya fulani na wengine ambao ndiyo. Ndiyo. Pongezi sana kwa kazi hiyo kubwa sana.
Asante.
Tukilizungumzia hili kufuatana na mwaka ambao umepita na kwa huu mwaka ambao tunaanza 2025, nini uko unaandalia kwa wale ambao ni washabiki wanapenda nyimbo za gospel kufuatana na kazi yako wewe kama vile David Kakomba, jinsi unavyofanya muziki wako?
Huu mwaka ninaandaa kabisa kazi.
Ndiyo.
Huu mwaka huu.
Ndiyo, unatakiwa kutumika.
Hii naomba tu Mungu Baba asaidie, Yesu Kristo asaidie kabisa.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa mipango, mimi nina idea nyingi kwenye mziki, kwenye huu uimbaji na idea nyingi. Na tunaweza fanya kazi kabisa na zikakubalika. Shida ni ile mtu atakusaidia kusogeza mbele, mzamini ndo angali ananikosea.
Ndiyo.
Mimi kwenye kazi zangu ningali nakosoa mzamini.
Ndiyo.
Muda mwingine melody zipo kabisa, tukijituma kuandika andika kidogo Mungu anasaidia.
Ndiyo.
So kazi ziko kabisa, tukijituma Mungu anasaidia. Shida ni ile mzamini, nani atakusaidia zile kazi zisonge mbele? Ndio maana nasema mimi ni producer.
Ndiyo.
Siwezi lala naamka natoa nyimbo.
Ndiyo.
Nalala naamka natoa muziki.
Watu
Sifanyi vurugu.
Ndiyo.
Kwenye hii game sifanyi vurugu. Niliingia najua tunatafuta nini na tunalenga nini.
Ndiyo. Na ile unalenga kwako, unalenga nini haswa?
Sasa mi nalenga nikifanya
Ndiyo. Ndiyo.
wimbo, wimbo usikike kabisa.
Ndiyo.
Kama ni injili iende mbali.
Ndiyo.
Na hapa kwetu Uvira watu waisikie.
Ndiyo.
Si unajua kwenye game ya gospel Uvira sijui kuna shida gani.
Ndiyo, kuna kwama kabisa. Hiyo kabisa, wadhamini wanatakiwa ndiyo.
Hatutoki, nyimbo hazisikiki. Hiyo mi inaniumiza kabisa.
Ndiyo. Ndiyo.
Nasema kama kuna generation nyipya ambayo itakuja kufanya mziki wa gospel Uvira ukatoka, mimi ndakuwa ndani.
Ndiyo. Ndiyo. David Kakomba tunakufahamu kama vile vile producer, na hiyo kazi yako ambayo unafanya kucheza mziki. Je, wewe hauimbi katika makundi ambayo inasaidia wale ambao ni magrupu ambayo zinakuwa zinaenda zina perform kwenye maconcert, kwenye matamasha fulani fulani?
Simbi kwenye makundi mimi.
Na ni kwa nini ulipenda hivyo? Je, hii kwako kuona kwamba itakusaidia, inaweza kukusaidia kwa sababu kuimba kwa pamoja inaweza kusaidia vile vile hata wewe nivo yako ya kuimba inaweza kukusaidia zaidi
Mimi nachohitaji sana mimi ni kufanya tu kazi zangu binafsi.
na kazi yako binafsi.
Naweza kushirikisha wengine labda kwa vile, lakini kazi
Je, ushawahi kushirikishwa vile vile kwenye maconcert kuja kuimba, unaimba mwenyewe kibinafsi?
kibinafsi.
Ndiyo.
Sasa mimi kwenye maconcert kweli sitakudanganya, sijatumika zaidi.
Ndiyo.
Sijatumika zaidi, ila nimeshawahi kuimba kwenye maconcert, ila zaidi sana.
Ndiyo.
Ndiyo.
Na hii haijakupa mtisha na kusema kwamba ingekuwa ni kwenye maconcert, kwa sababu unajua kwamba kuna kwa maconcert moja kuna kuja wadhamini ambao wanasikia huyu msanii anaimba vizuri huyu. Eh bwana, mimi namuofrire huyu kijana nitamsaidia nyimbo mbili tatu, na inakuwa nakusaidia kama vile kusukuma kwa mbele. Hujawahi kuwaza kitu kama hicho?
Kitu kama hicho sijawahi kuwaza.
Ndiyo.
Mimi natembelea mpaka watu.
Ndiyo.
Ewa, nisaidie.
Na ni wangapi ambao ushawahi kutembelea na wakakwambia kwamba uwezo wao bado haujakuwa kusaidia?
Kuko kwanza kuna msanii mmoja nimezoea kutumika naye.
Ndiyo.
Niliongea naye, tukaongea, akaniambia kama nisubiri kidogo, kuna wimbo anaweza kugharamia mwenyewe video ya ukweli kila kitu, kwa sababu nimeona ule msanii alikuwa aishapiga hatua, ni anafanya muziki wa nani, wa profane.
Ndiyo.
Sasa nimezoea kutumika naye muda fulani kumtumikia kazi ya nani, ya producer.
Profile ya kidunia. Ndiyo. Ya produce. Ndiyo.
Ila sijui imekuwa shida gani, mwisho akaja
Ndiyo.
Akwambia mambo ya
Akakoroga vitu, akaniboa, akakoroga vitu.
ndiyo.
Nikasema hatutaishia hapa, tunasonga mbele.
Ndiyo.
Ndio mi kama nikutafuta mdhamini namtafuta na natafuta mtu nawambia, ewa nina shida fulani, ninatakiwa nifikie mahali fulani.
Bwana David Kakomba, tuko mbele ya kamera hapa. Nini unaweza waambia kwanza, uambie kwanza kabla tujaendelea na wengine maswali. Wadhamini ambao wanatizama vile vile, ambao wana moyo wa kusupport gospel ili wapate kusaidia hasa kwa kazi ambayo unayofanya.
Mi ningeambia watu
Ndiyo.
watu wenye, acha kwanza nianze na media.
Ndiyo. Ndiyo.
Acha kwanza nianze na media mbele nimalizie.
Nadhani media sisi hatuna tatizo kwa sababu kila wakati tunapita pamoja hapa kwenye kipindi.
Acha kwanza nianze na media. Inaweza kuwa hatuishii hapa, si uko wengi, radio ziko nyingi, ma television ziko nyingi, ila shida hapa kwetu Uvira hatusongi mbele, hatutoki.
Ndiyo. Media ziko nyingi sana. Ndiyo. Online ziko nyingi kabisa kutosha.
Ni kama vile radio, ma television, media nyingi hazijihusishi sana kwenye vipaji vya gospel.
Ndiyo. Je, management kwa upande wako haujawahi kuwaza kwamba inaweza kusaidia vile vile kukutanisha na media na kuambia kwamba hii kazi fulani msaidie kijana, kijana wanamaliza mambo mengine?
Ndio nakwambia kuna shida kaka, kuna shida.
Ndiyo.
Kuna mtu anaweza ona kweli nina nia ya kufanya kazi na ziende mahali kabisa, ila unafikisha kwenye media, mtu nisaidie, ninataka kazi ziende.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Ewan, watakuzungusha mpaka unachanganyikiwa.
Ndiyo.
Unachanganyikiwa.
Ndiyo.
Kwanza hapa Mungu awabariki, Mungu awabariki.
Ndiyo, asante sana kabisa. Ndiyo.
Watakuzungusha mpaka unachanganyikiwa.
Ndiyo.
Hiyo ndio shida ya media zetu za hapa Uvira.
Ndiyo.
Sijui kwenye gospel tumefanyaga nini, tumefanyaga shida gani? Na sio tu kwenye gospel, hata profani kuna wakati ni hivyo.
Ndiyo, nao vile vile nalalamika.
Mpaka sijui ni ugonjwa gani, mpaka edisio huyu anayepiga mziki unampelekea mziki ambaye mtu akikuja anainunua ni hela yeye ndio ataingiza, anakwambia tena nipe maziwa nikunywe.
Ndiyo. Nipigie. Ndiyo. Nipe mazioni.
Hapo ndio tunakwamia kwanza hapo.
Ndiyo. Kuhusu management nayo.
Kitu cha pili sasa, kuna watu wana hela Uvira, kuna watu wana hela, kuna matajiri wana hela.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Shida ni nini? Hawajaelewa kama mziki ni kazi.
Ndiyo.
Wanaona kama mziki ni vurugu tu, ni kukosa muda, tunafanya tu. Yaani kujihusisha kusaidia wanamziki.
Wito wako sasa ni nini haswa kwao mameneja ambao sidhani kwamba vile wanakosekana? Wapo, kuna matajiri wako wengi sana.
Wako wengi, si ndio nakwambia wako wengi.
Na mimi kwa mfano, mimi kivyangu kwanza nimeshawahi kuwaona kwenye maconcert mingi ambayo nimeshawahi kuparticipate, naona kwamba wadhamini wanakuja kweli, matajiri wanakuja wenye pesa yao, wanakusikia jinsi unaimba, wanasema kijana nitamsaidia, nitamsupport.
Ndio
Nini wito wako sasa unaweza kuambia kwamba hii kazi yangu nipate kuendelea inaomba hivi na hivi?
kitu ningewaomba tu wawe na ule moyo, ni moyo tu, kwa sababu pesa zipo za kupushi mtu asonge mbele.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Wawe na ule moyo wa kusaidia.
Ndiyo.
Wawe na ule moyo wa kusaidia. Nimeshatembelea mimi mtu ambaye ana kiwango fulani anaweza kunisaidia, ila maneno aliyoniambia kaka ni kusema tu mimi sivunjikagi moyo.
Ndiyo. Maneno gani? Yako.
Mimi nasemaga kwenye gospel kwa uwezo wa Mungu, kuna siku mwanga utaonekana.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa ngambo yangu mimi.
Alikuvunja moyo akwambia kijana, angalia, jitahidi, fanya hatua mwenyewe binafsi, tuangalie siku za usoni.
Kijana sijui nini na nini, na unaona kwa hali iko nakwambia, kwa hali iko nakwambia, unasema huyu ananiboa kabisa live.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa ningewaambia wawe na ule moyo wa kutusaidia, tuna nia.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Wawe na ule moyo wa kutusaidia.
Ndiyo.
So ukisaidia mtu ambaye ana nia na anajituma kabisa, kule mbele mafanikio ni mazuri na injili ya Mungu itapanuka.
Ndiyo.
Wawe na ile nia ya kutusaidia.
Asante. Ndugu mtazamaji wa channel ya Mwanaweka TV, kama unavyosikia jinsi David Kakomba anavyokuzungumza. Wadhamini mjitokeze samani kabisa. Mjitahidi msaidie vijana wetu hawa ambao wanajituma kuimba wimbo wa Mungu, wimbo wa kumtukuza Mungu ili nafsi zimrudilie Kristo, kwa sababu jehanamu haikuumbwa kwa ajili ya watu wote, iliumbwa ni kwa ajili ya shetani na watu wake, sio kwamba ni Wakristo vile vile. Ndio maana kijana wanaimba vizuri sana, anahitaji wadhamini kabisa. Msupport kijana wetu David Kakomba ambaye anaimba vizuri, tena ni producer. Hatua ambayo ameshafanya kupitia ile yake kiwango kidogo ambacho amepata, anahitaji tena kumuongeza zaidi, kwa sababu video nadhani bado video bado na hata moja, na kwa sasa unakuwa na track ngapi?
Bado. Video ziko, video nazofanya ndio nakwambia mimi najituma kadri na uwezo wangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Video nazofanya ni video fupi fupi, kuna yani natoa kuna nyimbo fupi fupi natoa kwa ajili ya video fupi ambazo zitanigharimu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ila video kubwa kubwa zaidi hizo sasa nilikuwa nazipangilia kwa huu mwaka.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio maana niko nahitaji Mungu anisaidie na wale wadhamini watusaidie, ila ndapambana.
Ndiyo.
Kama mdhamini hajatokea ndapambana, kama ni mapapa kaka nitauzisha nipate ile kidogo nifanye kazi, na najua mimi nina imani na ninajituma, najua niko nafanya, najua itasaidia.
Ndiyo. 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 Je, kazi yako kuimba nyimbo za gospel, haujawahi kuwaza kuhusu concert ambayo, kwa sababu ukiangalia hata msanii kama hana event, mwaka ulimalizika wa kwanza hakuna event, wa pili umalizika bila event, na una kila tu muziki za audio. Je, kwa sababu hiyo inakuwa na push vile vile msanii, inamfanya anapata kujulikana. Sasa wewe hujawahi kuwaza hiyo kwa huu mwaka ambao tunaanza wa mwaka 2025, ama utaendelea na ule ule ili utafute wadhamini watakao kusaidia vile vile kufanya video?
Ndo mimi nasema concert, ndo mimi nasema muziki siufanyi kwa sababu wanafanya tu.
Ndiyo.
So nikifanya concert sasa, kama nikifanya concert ambayo itasikika, itaenda mbali, unajua ni gharama gani?
Ndiyo. Ndiyo. Pesa nyingi sana.
Kunaweza patikana uwezo wa kufanya concert kawaida tu na ikaisha.
Ndiyo.
Sasa mimi sitaki kwa hali ile, kwa sababu kama video ungana natafuta video kabisa nzuri, uwezo unakwama.
Ndiyo. Ndiyo.
Concert si ni hatari, vyombo inatakiwa vyombo vizuri, ukodeshe vyombo vizuri, mahali utafanyia mahali pazuri.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Gharama ziko nyingi sana ambazo hizo gharama siwezi kwanza mimi kuzifanya kwenye concert, nazifanya ninatakiwa nikipata uwezo, Mungu anasaidia nipate ile gharama ya kufanya concert kabisa kubwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Hiyo gharama siwezi kuifanya kwenye concert, bado muda. Hiyo naipeleka kwanza kwenye kazi zangu za audio video na promotion.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kisha mengine atakuja baadaye.
Je, kufanya kazi kwako kwa kuimba nyimbo za gospel na kazi unafanya uproducer, je, inakusaidia vile vile kukidhi mahitaji ya familia ambayo huenda uko nayo ama bado hujakuwa nayo?
Kwenye muziki kazi ambayo inanisaidia ni ile uproducer, piano,
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
tunacheza cheza mahali fulani nini mambo kama yale, na yanaingiza supu ya watoto.
Huenda kupitia inaingiza pesa. Ndiyo, ndiyo. Siku ya watoto na mke na watoto bado hawajakuwa, ama wanategemea siku za usoni watakuja baadaye.
Bado kaka. Watakuja baadaye, sasa tuwatengenezee mahali.
Ndiyo. Kazi yako producer, ili watu wapate kutambua vile vile kupitia kipindi hichi, unaifanyia nafasi gani na studio gani na kwa jina la producer wanakuitaje?
Kazi ya producer
Ndiyo.
tunaifanya hapa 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 kwetu Uvira.
Ndiyo, mji wa Uvira, avenue gani, sehemu gani?
Mji wa Uvira.
Ndiyo.
Sehemu ambayo tunafanya, tulikuwa sehemu moja kule wanaita Muramvya, ila hivi tuko tunapangilia kuhama ile sehemu.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa wakati tutahama tutatangazia watu sehemu ambayo tumehamia.
Ndiyo. Na je, kufuatana na kazi ambayo unayofanya uproducer, je, unaonaje kuhusu pato? Inasaidia vile vile na una watu ambao wanakuja kufuatana na wanakutafuta kweli kufuatana na kazi ambayo unayofanya?
Inasaidia, ndo maisha hiyo.
Na kwa sasa una miaka mingapi kupitia hiyo kazi?
Hiyo kazi inaweza kuwa kama sijidanganyi, inaweza kuwa na miaka 4 3 kwenye hiyo kazi.
Ndiyo. Ndiyo. Unasema kwamba hiyo kazi umefanya kwa sasa unaweza ukawa na miaka 3 ama 4 na kufuatana na umri wako. Je, yani umeanza kama ulikuwa kijana mdogo mchanga sana?
Mimi nimeanza muziki zamani.
Ndiyo.
Nimeanza muziki nikiwa kijana mdogo sana.
Na tuseme kwamba ilikuwa kipaji ama vile vile umesukumwa na ukaona kwamba unatakiwa kuimba?
Muziki mimi naona ni kipaji.
Ndiyo.
Ni kipaji kabisa. Kwanza nisisemi naona ni kipaji, ni kipaji.
Kivipi? Imegunduaje kama ilikuwa kipaji?
Kwa sababu nimegunduaje?
Si ndiyo. Ndiyo.
Mi tangu tu niko mtoto ulikuwa kwa sababu mi mama mzazi mwenyewe alikuwa ni mwanamuziki mwimbaji na alikuwa anatupushi sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Akinunua chombo pale anasema hichi chombo ni fulani atajifunza, wala wale watoto wake alikuwa anaongoza kwenye makwaya.
Ndiyo. Ndiyo.
Ewa, kukija tu mwalimu anaanza kuwafunza lazima niwe pale.
Ndiyo.
Na kwa kama mwanafunzi na sihusiki.
Ndiyo.
Nilikuwa tu najisikia naipenda sana. Hata ukinionyesha unakuja unanionyesha wanapigaga hivi.
Ndiyo.
Nikiweza tu kupiga vile najisikia kama amani ndani ya roho, najisikia furaha.
Ndiyo.
Nikaona kama hii ni kipaji.
Ndiyo. Na kwa sasa tangu umeanza uimbaji wa nyimbo za gospel na kwa leo siku hii ambayo tunazungumza na wewe kwenye studio hii, unakuwa na nyimbo ngapi?
Nakuwa na nyimbo ngapi?
Ndiyo.
Nyimbo ziko kama 6, 6, 7.
Ndiyo. Nyimbo sita. Na hizo nyimbo sita ambazo umefanyia video kwa gisi kwa kutoka kuzungumza hapa kwamba zina mashort video, yani video fupi fupi. Ziko ngapi vile vile?
Fupi fupi, fupi fupi ziko tatu.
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 Yaani kuna salia tatu. Ama huenda zile zingine ziko ndefu lakini umefanyia fupi ya kusaidia kwamba watu wakupate kuona vizuri.
Nimefanya ziko tu fupi hivyo, nimefanya fupi tu hivyo.
Na je, hizo video fupi ziko katika hali ya umefanya clip video ambayo ilikuwa inakuonesha muonekano wako, choreography nzuri sana, ama ilikuwa ni short video ambazo zinafanyiwa katika hali ya kufanya lyric, wanaweka maneno tu?
Haikuwa lyric, ni mimi wanani shoot mimi naonekana
Ndiyo. Na wakati ulifanya hiyo video fupi fupi, umejisukuma mwenyewe sasa unataka kuzungumza?
vile. Hivyo hivyo mwenyewe. Sasa kilichonishangaza, kuna video moja fupi nifanyaga audio.
Ndiyo.
Sasa mwenzangu akaniambia kuna audio moja nifanyaga nikafurahia.
Ndiyo.
Sasa wakati aseme unaweza fanya kale kaka audio. Wakati nikakafanya kufanya hivi kutupa tupa.
Ndiyo.
Nikaona watu wanakapenda kweli.
Ndiyo.
Nikaona kanaenda, nikasema kumbe hii nayo inaweza ikasaidia hii. Ningepata mtu wa kunizamini hapa, niipige ndefu kabisa, niijaze kila kitu sawa.
Ndiyo. Ndiyo.
Kumbe kazi ingekuwa ni hatari.
David Kakomba, unaweza kutupatia kapela dakika moja tu ya wimbo ambao unataka kuzungumza saa hii ambao ulikuwa ni fupi, ambao ulisema kwamba watu waliupenda?
Huo fupi ambao watu waliupenda ulikuwa unaitwa Baki Kimya.
Baki Baki kimya.
Kimya.
Asante sana. Tupe kapela dakika moja tu.
Wanadamu wanaweza kukuchafua, kudharau maisha yako, kusema mambo ambayo yanaumiza roho. Wanaweza kusema wewe maskini, wala wewe sio kitu, kusema mambo ambayo yanaumiza roho. Mungu anajua hujapenda hayo yote wanayokudhihaki, ila baki kimya, atasema pa nafasi yako.
Yes, asante sana David. Nashukuru sana kweli, nasikia vizuri. Umefanya ubunifu mkubwa sana. Na katika ujumbe huu baki kimya, wimbo huu baki kimya, ndio title nadhani ndio hivyo. Titre.
Baki kimya.
Je, unataka kuzungumza nini ho? Je, ni kuwapa moyo watu ambao wanakuwa katika magumu, matatizo makubwa sana ya hali ya maisha, kwa sababu ukiangalia hata mashariki mwa Kongo kuna mambo mengi yanapitia, vita, njaa, mateso na mengine. Ilikuwa ni hali ya kuwapa watu tumaini, ama umeimba kwa sababu umejisikia tu mashairi yamekuja kichwani kupitia uvuvio ambao ulikuwa uko nao?
Ndio melody imekujaga, inspiration nimepataga ndani ya nyumba tu, melody ikakuja.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa nilikuwa na ka sound card pale, mic, nikasema hii melody inakuja hii naichapa, siachi.
Ndiyo. Ndiyo.
Na pengine ndio maana hiyo nyimbo ilivutiwa na watu. Watu kweli wanaipenda, sitadanganya, watu wanaipenda.
Ndiyo.
Na wengine walinilaumu kwa nini nilifanya fupi.
Na hiyo si Ndiyo.
Nikamwambia ndio hivyo uwezo. Sasa njoo nikaona nitie maneno ambayo nitaweka.
Ndiyo.
Nikaanza kuyatunga hapo hapo. Nikaona ndio niimbe kuhusu hiyo baki kimya. Kwa sababu ulimi nao unalinda.
Ndiyo. Ndiyo. Je, kwa kuimba kwako nyimbo hiyo ulikuwa na hali gani ambapo ilikufikia hiyo inspiration? Kwa sababu kuna wakati mwingine mtu anapata inspiration kwa sababu umelala njaa siku moja, wasema cha kwanza niimbe kwamba watu wanatakiwa wavumilie maisha nini, na ikiwa unashiba wanasema kwamba tajiri, unaimba utajiri. Ilikuwa aje kuimba?
Kama nimeimba hivyo ni kwa sababu ya hii hali. Mimi kweli najituma, kama sijui niseme nina hasira ya kutumika, kazi zetu nazo zisikiki, lakini bado.
Ndiyo. Lakini bado tu dhambi ndio inakuwa.
Sasa wakati naimba hivyo, muda mwingine nafariji wengine na mimi hapo hapo najipa faraja ya moyo.
Ndiyo.
Nikikwambia baki kimya, yani usiongee sana, kuna muda unapitia mateso. Sasa we omba Mungu tu. Muda mwingine hata nami kuna wengine walikuwa wanasema unaimba vizuri kweli, umefanya audio lakini video yako ya kipusi sana.
Ndiyo.
Wengine wanaongea vile hadharani mpaka mimi mwenyewe nasema kweli tutasonga mbele hapa.
Hapana, mambo
Najiona tu kumbe ningebaki nikubaki kimya tu ili nisonge.
Mungu mwenyewe
Mungu mwenyewe. Sasa muda mwingine nafariji watu na mimi mwenyewe najipa faraja.
Asante sana. Neno lako la mwisho ndio nini hasa kwa watu ambao wanatufuata pema sana, ambao wanaweza kuwa vile vile wadhamini na kusaidia kazi yako wa uimbaji?
Neno langu la mwisho ni hivyo tu, ni kuambia watu tuna nia.
Ndiyo.
Na kama tumefika mpaka media hapa ni kwa sababu tuna nia.
Ndiyo. Ndiyo.
Tusonge mbele, mziki wa gospel usonge mbele. Sasa tunahitaji, neno langu la mwisho ni kusema Wale wadhamini, wale watu ambao wana uwezo, kwa sababu watusaidie, kwa sababu mdhamini sio tu ambaye ana pesa, ila kuna mtu ambaye ana kitu chingine ambacho anaona kwa hii kazi yangu ya uimbaji akinipea wala akinifanyia kinaweza kunisukuma mbele.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Naweza waomba watusaidie kwa hali yoyote ile, ili watusapoti ili tusonge mbele.
Ndiyo. Ili wawasapoti. Asante sana. Palipo na nia pana njia. Vile vile tunashukuru sana David Kakomba, tunashukuru kwa muda wako. Ndugu watazamaji, msikose kabisa, msaidie kijana wetu kabisa kumsapoti kazi yake ya uimbaji wa nyimbo za gospel. Kama unavyosikia kabisa, talent ipo kabisa na kipaji kipo, kama unavyosikia Kapela ambaye ametoka kuzungumza. Mimi naitwa Roger Seko Rafa, nyuma kamera alikuwa na Victor Letiko. Usikose kushare na kusubscribe kwenye channel ya Mwana Weka TV, ikiwa na kwenye platform ine YouTube, Instagram, Facebook na TikTok, unaandika Mwana Weka TV unatupata, ikiwa kwenye nyimbo hii ambayo ni nzuri sana. Asante kwa muda wako.